Ladies and gentlemen, distinguished guests, leaders present here, all political aspirants, this is team that is gathered here is the team that is going to lead, inshallah, Mandera County in the next 3 months to come. This team is committed to bringing change in Mandera. This team is going to right, inshallah, all the wrongs that have been done in the past. This team is going to lead an all-inclusive government. This team will focus its manifesto on women and youth of Mandera County. We know very well we have serious problems bedeviling that county. We have issues of drought that is perennial and affects livestock and human beings. We have issues of lack of proper medical care. We have issues of insecurity that has made our area not to develop at all. We have lost an entire stretch of land between Kutulo and Mandera on the border of Somalia to insecurity. This team combined together with its senator, the women rep, the MPs, all the MCAs combined, inshallah will bring change, will bring peace to the people of Mandera. Mandera people should feel that this is an all-inclusive government. It's going to include all communities. Nobody will be left out. Nobody will sit under a tree and say that my community has been left behind. This government is a government that's going to equalize everybody. It's a government that's going to bring meaningful development. It's a government that's going to focus on the national problems that are facing the people of Mandera.
Umesikia leo tuko hapa ili kutuonesha kwamba sisi tuko pamoja kama wana Mandera ili tujenge serikali yetu ya Mandera County baada ya election ya 2020, I mean August 2022. Hii team vile mliona ni team ambayo ni strong, team ambayo ni all inclusive. Mnaona party nyingi hapa ya Kenya, hiyo msione kama ni tabu, kwa sababu Kenya hii vile utaendelea hiyo ni ambayo tunaona Azimio ina party nyingi na wananchi waungane, alafu wachague viongozi wao. Sisi kama mnajua, mimi mwenyewe nilijaribu kutafuta kiti ya ugavana pamoja na rafiki yangu Faisal Abdurrahman Abbas na Hassan Nur Hassan, lakini tumesha shelf hiyo ambition yetu na tumerudi kumsupport Hassan Nur Hassan.
Asanteni sana ndugu zangu Weytan, tunashukuru sana kutuita leo kuonesha kwamba watu wa Mandera wameungana. Mimi nikizungumzia kwa niaba ya jamii ya Furkesha, nataka kuambia kwamba serikali ya Mandera iko hapa, serikali ya Mandera iko hapa na leader wetu ni Hassan Nur Hassan na Qaras. Sisi lineup yetu tumetangaza hapo awali, gavana wetu ni Hassan Nur Hassan, senator wetu ni Mr. Mahamud Umar, women rep yetu ni Ubah Gedi, deputy governor wetu ni Qaras. Hii ndio sura ya Mandera.
Mimi nataka kuhakikishia kwamba wa timu Hassan Nur ya kwamba Weytan wako tayari kupatia nyinyi kura na tutapatia gavana 100%, sivyo? Hebu tuonyeshe ishara kama unatapatia 100%. Hassan Nur, si unaona hiyo maneno?
Wixii aan ku hadli lahay waxaa ku hadlay walaalkay Mheshimiwa Governor Candidate Xasan Nuur Xasan. Aniga waxaan nahnay Bah Cadaala. Bah Cadaala ma taqaanaan? Annaga waxaan nahnay Bah Cadaala. Waxaan nahay dulmidiid. Waxaan nahay masaakiin koris. Waxaan nahay insha Allahu agoon koris. Dowladdan haddii Ilaahay nagu guulaysiiyo, annaga dad muslim baan nahay. Naxnu qowman yu'minuuna bilqadar.
Waxaan nahay qowm aaminsan qadarka Ilaahay. Waxaan nahnay qowm yu'minuuna bishari waalkhayr. Ma fahmaysaan? Annaga wax kastoo dhaca inay xag Ilaahay ka timid baan ogolnahay oo raalli ku nahay. Ma dhahayno sidaa aan rabnaan yeelanaynaa, qofkaan rabnaan soo gelinaynaa ma dhihi karno. Maxaa yeelay awooddaas waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala, soomaan? Laakiin annaga waxaana la amray dadaal, waan dadaalaynaa. Dadweynaha shacabka Mandheera ayaan ka codsanaynaa codkooda